Swale, ajiandae Mheshimiwa Simai Hassan Sadiki, Mheshimiwa Amur Hamis Mbaruk.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kwanza kuweza kuchangia taarifa ya kamati ya sheria ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kututeua kuwa kwenye kamati hii ya sheria ndogo. Lakini la pili, nimpongeze mwenyekiti wa kamati hii ya sheria ndogo kwa kufanya kazi nzuri ya kusoma hotuba ya kamati hii ya sheria ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba kusema kwamba wajibu wa kutunga sheria za nchi hii ni mamlaka ya bunge lako tukufu. Na wajibu huu wa kutunga sheria, Mheshimiwa Naibu Spika, tumepewa kama bunge kwa mujibu wa ibara ya 4 na ibara ya 64 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Na wajibu huu, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama bunge tunao wajibu wa kuulinda kwa wivu mkubwa pale ambapo bunge linakasimu haya madaraka kwa mamlaka zingine kutunga kanuni mbalimbali za kuendesha taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo taarifa imesomwa hapa, bunge lako kwa mujibu wa ibara ya 97 linayo mamlaka ya kukasimu madaraka ya utunzi wa sheria ndogo kwa mamlaka zingine za serikali. Na miongoni mwa hizo mamlaka ni pamoja na wizara mbalimbali na taasisi mbalimbali za umma. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na shida kidogo siku za karibuni. Bunge likitunga sheria mama ndani ya bunge na kutoa mamlaka au kukasimu madaraka kwa mamlaka zingine kutunga kanuni, mamlaka hizi zingine zimekuwa zikitunga kanuni ambazo wakati fulani zinakinzana na dhamira ya bunge lako tukufu. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu mamlaka ya utunzi wa sheria ni ya bunge, zinapokwenda kutungwa kanuni zingine na hizo mamlaka zikileta mkanganyiko kwa wananchi, lawama zinakuwa ni kwa bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo kwa kuanza tu, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe wito na rai sana mamlaka za serikali zinazokasimiwa mamlaka na bunge kutunga kanuni mbalimbali za uendeshaji wa shughuli zihakikishe zinatunga kanuni ambazo zinasaidia wananchi wetu kufanya kazi vizuri kwenye maeneo yao, kwa sababu kumekuwa na kero nyingi kwenye kanuni na sio sheria za bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano, Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu hapa ndani lilitunga sheria ya bunge ambayo ni sheria ya watu wa EWURA, ikitoa mamlaka kwa wizara kutunga kanuni kuratibu uendeshaji bora wa vyombo vya usafirishaji wa abiria. Lakini kwenye utunzi wa kanuni kwenye mamlaka husika imekwenda kutungwa kanuni ambayo inaitwa The Land Transport Licensing Private Hire Regulations 2020. Kwenye kanuni hii, kwenye kanuni ndogo ya 15D, kanuni imeweka utaratibu kwamba wanaomiliki leseni za vyombo vya moto vya usafirishaji wa abiria, kwa mfano, wakiwemo watu wa bodaboda, watu wa taksi na kadhalika, na watu wa bajaji, kila mmoja afunge mita kwenye chombo chake cha moto. Ifungwe mita kwa ajili ya kukokotoa nauli za abiria. Kamati yako Mheshimiwa Spika inajiuliza, unafunga mita kwenye bodaboda kukokotoa nauli gani ya abiria? Kwa sisi kama bunge, Mheshimiwa Spika, tunadhani waliokwenda kutunga hizi kanuni wanaweza kwenda kuleta kero kwa wananchi, na ikienda kuwepo kero inakuwa ni lawama kwa bunge lako tukufu. Na kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kuwa bunge lako lina mamlaka ya kufuatilia utunzi wa kanuni hizo, na kama zimetungwa kinyume na utaratibu au haziwezi kuwa na ufanisi mzuri, bunge lako linayo mamlaka ya kuitisha kanuni hiyo na kuirekebisha. Na ndio maana taarifa ya mwenyekiti wa kamati ya sheria ndogo inaliomba bunge leo hii kwenye moja ya maazimio yake ni kwamba tunataka mamlaka husika ikarekebishe na kufuta makosa haya ambayo yamekwenda kujitokeza. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili linapotoa Maazimio kwa mamlaka ambazo zinatunga kama sheria ndogo. Mwaka jana mwezi wa 10, mwezi wa 11, bunge liliazimia hapa ndani kwamba baadhi ya makosa ambayo yalionekana kwenye kanuni au sheria ndogo yakarekebishwe. Lakini kama ambavyo taarifa imesomwa hapa leo, tangu mwaka jana mwezi wa 11 mpaka leo mwezi wa 9, hizi kanuni Mheshimiwa Spika hazijarekebishwa. Tafsiri yake ni nini? Azimio la bunge halijafanyiwa kazi. Naomba kutoa rai kwa niaba ya kamati ya sheria ndogo. Maagizo ya bunge kwenda kurekebisha kanuni sio hisani, ni maelekezo ya bunge na ni lazima yatekelezwe. Lakini Mheshimiwa Spika, liko pia jambo lingine ambalo pia limesemwa kwenye taarifa ya kamati kwamba bunge limetunga sheria mama kuweka adhabu kwa watu mbalimbali ambao watakiuka taratibu kwenye sheria ya The Energy and Water Utilities Regulatory Act namba 414. Kwenye kifungu cha 8 cha sheria hii kimetoa adhabu ambayo ni kiasi cha shilingi 300,000 au kifungo cha miezi 15, na kikaitaka mamlaka husika ya watu wa maji wanapokwenda kutunga kanuni zao za kuratibu vizuri zoezi hili la shughuli za maji, wamekwenda kutunga kanuni ambayo imeongeza adhabu. Baada ya bunge ambalo limeweka adhabu ndogo ya 300,000, wao wameweka milioni 3. Bunge limesema adhabu isizidi miezi 15 kwa maana ya kifungo, wao wamekwenda kuweka miezi 15. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba kutoa rai tena kwamba tunaomba mamlaka zinazokasimiwa utunzi wa kanuni na sheria ndogo wazingatie maelekezo ya bunge kwa ustawi wa nchi na wananchi wetu. Na kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja taarifa ya kamati kwamba tunaliomba bunge likubali na kutoa maazimio kwamba kwa kuwa hizi dosari ni kubwa na zipo kwenye taarifa ya kamati, tunaomba ifikapo mwezi Novemba mwaka 2011 marekebisho haya yakafanyiwe kazi. Na mwisho, kama ambavyo taarifa imesema, marekebisho ya mwisho yafanyike mwezi wa 12 mwaka 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama bunge, mfano mwaka jana hapa kupitia serikali na mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais, tumepunguza hata faini kwa watu wa bodaboda kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000 ili bodaboda wetu wafanye kazi vizuri, wafanye kazi kama Watanzania wengine. Lakini inapofika mahali kunakuwa kuna kanuni ambazo badala ya kusaidia kazi nzuri ya bodaboda zinakwenda kuanzisha utaratibu wa kufunga mita. Mheshimiwa Spika, naomba bunge hili lisikubali na ni lazima haya mambo yafike mwisho. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, naliomba sana bunge lako tukufu, sisi kama wabunge na wawakilishi wa wananchi tuendelee kufuatilia kanuni zote ambazo zimekuwa ni kero kwa wananchi wetu, na sisi kama kamati yako ya sheria ndogo, kwa niaba ya bunge hili pia tukufu, tutaendelea kufanya kazi hii ili kusudi wananchi wetu waendelee kufanya kazi nzuri za uzalishaji kwa ajili ya maisha yao. Na kwa upekee sana, naomba mamlaka zote ambao wanatunga sheria ndogo wasitunge sheria za udhibiti, tutunge sheria za kuwezesha wananchi kufanya majukumu yao. Baada ya hayo, Mheshimiwa Spika, asante sana, naunga mkono hoja.